Habari, karibu SAORE TV. Mimi ni ripota wenu, naitwa Miss Kesi. Leo nimekuja SAORE Company Limited, wamesema kwamba wana fursa kuhusu wakulima. Ningependa kujua hiyo fursa inawahusu vipi wakulima, na ningependa kuongea na Director Personal Assistant wa SAORE Company Limited ambaye atatuelezea kwa ufasaha kuhusu fursa hii. Karibu.
Asante sana madam. Kwa majina naitwa Salma Mzimbiri, Director Personal Assistant SAORE Company Limited. Kwa msimu huu wa kilimo tumeleta fursa kwa wakulima wa mazao ya mahindi, alizeti na mchele. Hapa kwenye kampuni yetu tutakuwa tukitoa mbolea ambapo mkulima ataingia mkataba na kampuni yetu SAORE Company Limited. Tutakuwa tunampatia mbolea yetu ya Mkombozi ambayo mbolea hiyo inatumika kama mbolea na pia ni kiuatilifu. Mbolea hiyo tutakuwa tukigawa kwa wakulima ambao tutakuwa tumeingia nao mkataba kwa ukubwa wa shamba alionao. Mfano, kama mkulima ana shamba la ekari moja, basi atatumia chupa yetu moja ile ya lita 1 ya Mkombozi kama mbolea na kiuatilifu kwenye shamba lake. Baada ya hapo tutampa mafunzo. Mafunzo hayo yatatolewa bure kwa wakulima. Tutampa mafunzo ya jinsi gani au kanuni gani na taratibu gani za kutumia mbolea yetu. Na mkulima atatakiwa kufata taratibu na masharti ya kutumia mbolea yetu ya Mkombozi Fertilizer. Ikifika kipindi cha mavuno, yaani namaanisha mwisho wa msimu, mkulima yule atakapopata mazao yake, sisi kama SAORE Company Limited ndio tutakaomtafutia soko. Kwa hiyo mkulima baada ya kile kipindi chake cha mavuno amevuna mazao yake, atakuja kutuuzia sisi SAORE Company Limited. Na sisi tutachukua mazao yake, tutamlipa cash pesa zake, naye atalipa ile mbolea. Kama basi alichukua mbolea ya lita 1, atalipia shilingi 20,000 siku hiyo hiyo. Asante.
Na mkataba wenu unakuwa wa muda gani?
Mkataba wetu wa sisi na mkulima unakuwa ni mkataba wa msimu mmoja wa kilimo.
Na baada ya hapo mkishanunua hayo mazao, nyie mnayapeleka wapi?
Sisi kama kampuni ya SAORE Company Limited, lengo letu kubwa kwanza lilikuwa ni kuwainua wakulima. Kwa hiyo sisi tunachotaka ni kuwatafutia mazao wakulima ndani na nje ya nchi, hususan nje ya nchi, ili tuwainue wakulima wetu. Na ndio maana tunashauri sana, tukikufundisha zile taratibu zetu kwamba ukatumie mbolea yetu ya Mkombozi, hutaruhusiwa kutumia dawa yoyote au kemikali yoyote kwenye yale mazao, kwa sababu masoko ya nje ya nchi yanaangalia sana ubora wa mazao. Kwa hiyo atakapokuta hata kiwango kidogo tu cha kemikali katika yale mazao yetu, mzigo wetu ule utarudishwa, afu itakuwa ni hasara kwetu sisi kama kampuni na pia kwa wakulima.
Asante sana. Hayo ndo leo, hiyo ndo fursa ambayo tumekuja kuisikiliza kutoka SAORE Company Limited. Tunawakaribisha sana.